Kwingineko ni kwamba vijana wengi katika kaunti ya Trans Nzoia wamelazimika kubadili taaluma yao ya uuguzi kutokana na uhaba wa vyuo vya uuguzi katika eneo hilo.
Mamia ya vijana wameonekana kupiga kambi katika chuo kimoja cha eneo la Cherangany huku wachache wakifanikiwa kujisajili. Collins Shitiabayi na taarifa hiyo.
Mamia ya vijana wamefika hapa katika eneo la Kachibora, eneo bunge la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia, ili kupata nafasi ya kutimiza ndoto yao ya kuwa wauguzi na madaktari baada ya serikali kufungua chuo cha mafunzo ya utabibu katika eneo hili. Mmoja wao ni Amos Lekdor mwenye umri wa miaka 24. Anasema imemchukua miaka 5 akitafuta nafasi katika taaluma hii lakini asipate. Hajakata tamaa.
Na tulikuwa tuna apply kwa nini kwa cyber online, lakini hatukuwa tunapata. Sasa ndio tukasikia iko kwa ground na tukakuja mpaka kwa ground ku apply.
Wanasema wengi wao matamani yao ni kulihudumia taifa hili wakiwa wauguzi, yamekumbwa na changamoto za ukosefu wa chuo cha mafunzo ya utabibu karibu nao, huku juhudi zao za kutuma maombi kwa vyuo vingine katika maeneo mengine zikisalia bila majibu.
Yeah, nimekuwa najaribu kuapply but ilishindikana kidogo, but this time naona opportunity imekuja karibu, nashukuru.
Wenyeji wanasema changamoto ya upungufu wa uuguzi unaoshuhudiwa katika kaunti ya Trans Nzoia itakabiliwa tu iwapo serikali itaanzisha vyuo na kuweka vifaa vya kutosha hospitalini katika vituo vingine vya afya.
Ili itafaidisha wanafunzi wetu ambao wanahangaika, mara wanaenda Nairobi interview, lakini hapa watafanyia nyumbani interview na watafanyia course karibu na nyumbani.
Youth ambao wamejaribu kuapply hii mambo na itasaidia wanacherangani, sio wanacherangani peke yake, bali watu ya Trans Nzoia watakuwa na manufaa makubwa sana.
Idadi kubwa ya vijana ambao wamejitokeza katika zoezi hili inaashiria wazi kuwa kuwepo kwa chuo hiki katika eneo hili la Cherangany itawasaidia mamia ya vijana kutimiza ndoto yao katika taaluma ya uuguzi. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Kachibora, kaunti ya Trans Nzoia.